Wema ameamua kumove on na kuendelea na maisha yake mengine. Of course wamekuwa katika kugombana kwa muda mrefu, wanarudiana, wanapishana, wanawekana sawa, lakini this time right now namaanisha Wema na Whozu hawako tena kwenye mahusiano yale. So hii imewaumiza wengi sana, ipo ambao imewafurahisha, wameona tu ni sawa, kwa sababu unajua mashabiki siku zote huwa wanagawanyika katika pande kuu mbili, wale ambao wanakuwa ni supportive fans na wale ambao ni non supportive fans katika issue na jambo la aina lolote lile. So kwa upande wa supportive fans wao wameumizwa sana kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu walishazoea kuona ile misemo mipya ikizalishwa kila siku katika mahusiano ya Whozu pamoja na Wema, lakini baadhi yao wengine wao wanajionea ni sawa tu, kwa sababu wengine walikuwa hawapendi mahusiano haya ya Wema pamoja na Whozu, walikuwa wakitaka mahusiano mengine, maybe hatujui ni star yupi anataka, kwa sababu kuna baadhi ya watu mpaka leo bado wanapenda Diamond angekuwa na Wema, wanaona kabisa kapo yao ingekuwa ni pendwa zaidi, ilhali wengine wanaona hii ya Whozu imebamba zaidi. So hayo ndio ambayo watu wanayazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole mbea nambari 1, yeye bwana ameweza kusababisha makubwa sana katika haya pia, mara baada ya kuonyesha ule ushahidi wa sauti zilizokuwa za mazungumzo ya Gigymoney akizungumzia swala zima la yeye na Whozu kuwa ni wapenzi ama walishawahi kupita pamoja. So hii hapa imeumiza sana hisia na kumfanya Wema akasirike kweli kweli, kwa sababu unajua vile ambavyo mtu yoyote akikutengenezea heshima, nidhamu, lakini pia akikupa upendo wa dhati, then ukaja ukamzingua, kiukweli huwa inaumiza na inakata sana. Sasa hivi ndivyo ambavyo imeweza kumkuta na kumtokea Tanzanian sweetheart Wema Sepetu kutoka kwa kipenzi chake Dingo aka Whozu. Whozu mwenyewe bado hajafunguka, tunasubiri tuone atazungumza nini kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na tujue maamuzi yake ni yapi, kwa sababu hawa watu wanapendana na wengine wameomba hawa watu wasiachane kabisa, waendelee na mahusiano yao.